Nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Natamani kujua utofauti wa hizi timu zote mbili na kwa nini useme leo Simba Sports wana zaidi ya asilimia milioni 1 kuchukua ubingwa.
Mazingira, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio tu nimeiona Simba, nimeiwahi Sunderland. Sunderland nimeiona. Na mpaka leo Simba naiona, na mpaka inabadilishwa jina naiona.
Okay.
Aha. Sasa kinachonipa moja ya kitu kinachonipa jeuri sasa nikwambie, niwaambie
Wasikilizaji.
Sikilizaji.
wasikilizaji. Moja kinachonipa jeuri ni kwamba fainali ya pili, yani fainali na mechi mbili, mechi ya mwisho ya kuamua na kikombe kiko uwanjani, inacheza kwenye ardhi ambayo ni kwao na Simba Sports Club.
Yeah. Ndio.
Si kama Watanzania wananielewa. Zanzibar ni kwao na Simba Sports Club, sio kwao na Berkane. Na mtu anaposema kwamba Simba watakuwa neutral ground, sio kweli kwangu mimi. Simba wako nyumbani. Huwezi kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Zanzibar haipo. Na nimesema wazi, faida ya pili, Wazanzibari ni Simba wazuri kuliko wa Tanzania bara. Mimi nimeongoza Simba na jua, na nimekwenda Zanzibar, na mechi zangu zote nikicheza na Yanga nikiwa kiongozi na kwenda kuweka kambi Zanzibar. Nikirudi Yanga hawezi kunifunga na hajawahi kunifunga. Lazima afungwe.
Simba anaondoka kesho kwenda Zanzibar. Amewahi, amechelewa?
Na ndio nakwambia hivi, kuna mambo mimi siwezi kuyasema, watasema wana Simba huyu mzee ana matatizo, kwa sababu mpira unapendwa na watu wengi ambao uelewa wao ni mdogo. Na hilo la kwanza. Lakini ya pili, Watanzania sio Watanzania peke yao, binadamu wengi sisi hatupendi mtu mkweli.
Simba amechelewa, amewahi kwenda kesho?
Sasa huo ni mpango wao.
Bana,
Kwa sababu unajua nauliza hili kwa maana gani?
Alafu kitu kingine ambacho Simba wana faida kubwa, mimi kwa maoni yangu sijaona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesapoti mpira kama Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa umri wangu sijaona. Jakaya alikuwa ni mpenzi wa mpira, kama yeye ni mwanachama wa Yanga na ndio maana manake ni mpenzi wa mpira, lakini sikuona akisapoti mpira kama anavyosapoti Mama Samia. Kwa hiyo ni faida kama una rais mkuu wa nchi
Ndio.
Anatokea Kizimkazi,
anatokea Kizimkazi na mechi imeenda Kizimkazi kwa Mzee Mbaraka.
Kikwajuni.
Nikwambie sasa kama
Ndio, si nilikuwa napataka hapo.
yani Mama Samia kama ananisikia anamjua Mzee Mbaraka, manake ni mzee wake. Kwa Mzee Mbaraka.
Ndio.
Mzee Mbaraka yani ukifika kwake tu ukimsalimia mzee shikamoo, anakuambia Simba oye, ndio kuitika kwake marahaba yake.
Si bado yupo lakini.
Yupo Mzee Mbaraka. Sasa wewe Simba unaifungaje?
Mangungu anamjua.
Sasa sijui, ndio nakwambia shida kama Simba itakosa ubingwa ni wao, au hunielewi? Mpaka niseme maneno mengi.
Connection yanayo.
Bana, hii fainali inapigiwa Zanzibar kule. Kule.
Yaani Simba wakikosa kombe ni wao.
Hii fainali inapigiwa Zanzibar kule na rais mwenye nchi ile au wa sehemu ile ni Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, mtu wa soka, mwana michezo.
Hawana sababu ya kulikosa.
Mama ni mtu wa michezo na umemsifia hapa.
Ndio.
Mama mara nyingi amekuwa akienda kule, of course ndio nyumbani kwao pia.
Ni kwao ndio.
Mara nyingi anaenda kule kupumzika. Kwenye hili la uzito wa fainali, wakashuhudie nini?
Kushuhudia nini?
Tukaone marais wawili pale, Mama Samia na Hussein Ali Mwinyi.
Nasema mimi narudia tu usemi wangu ule ule, wala siwezi sisemi kwa uoga wala nini. Simba wasipochukua ubingwa wa Afrika this time, yani tarehe 25, ni wao.
Mimi nimekuuliza.
Mpe connection Mangungu na mpe connection mzee Mangungu ya mzee nani?
Sasa nimpeje kwenye redio? Sikiliza nikwambie. Unapoozesha mtoto wewe hualikwi, wewe ndio unaalika watu.
Peter, muda wetu unakwenda, lakini labda na mimi nikuulize hilo. Uanzie hapo hapo ulipoishia. Sasa ndo nakuuliza wewe.
Tena.
Simba kwenda Zanzibar Wamewahi au wamechelewa, hilo moja.
Mimi sijauliza swali kwa KADUGUDA hiyo Makoa.
Na ndio maana nimekuambia sana, endelea ulipoishia. KADUGUDA kama kalichenga chenga. Simba wamewahi au wamechelewa, hilo mosi. Lakini kwa uzito wa hadhi ya fainali na marais wetu hawa wote wamekuwa ni wanamichezo. Mama amekuwa sasa hivi ni mtu wa watu, event nyingi anakwenda, amekwenda kwenye michezo kadha, amekwenda hata kwenye michezo ya Simba, tumemuona uwanjani kwenye mechi za Yanga, of course anakwenda.
Simba Day alikuwepo.
Yes, kwenye hili la uzito wa fainali iko nchini kwetu na mara nyingi inatokea kwa nadra. Ili pengine Simba awe bora zaidi pale uwanjani, ikiwapendeza hawa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Daktari Ali Hussein Ali Hassan Mwinyi wakiwepo pale uwanjani, inaweza kuwa ni chachu ya Simba Sports kuchomoza na ushindi bila shida, kwa sababu baba mama wote wapo pale uwanjani na wadau wengine.
Mimi nitakuwa na majibu zaidi ya matatu kwenye hilo swali lako.
Haya, karibu karibu.
Swali lako la kwanza tukianza na kwa nini Simba wamewahi wamechelewa, si ndio?
Ndio. Yaani Simba wamewahi au wamechelewa?
Naanza na swali lako la kwanza.
Twende.
Simba hapa ni nyumbani, si ndio?
Ndio.
Kuwahi au kuchelewa ni wao wanaweza kuamua, kwa sababu Zanzibar ni kwao, hapa pia ni kwao, si ndio?
Ndio.
Kuondoka siku ya kesho manake ni kwenda kuweka mazingira sahihi ya mchezo ili wasionekane kuwa wageni, kwa sababu RS Berkane taarifa zinaeleza kwamba anafika Alhamis.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hawezi kuja kufika mgeni eneo la tukio wewe hujafika, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni kwamba unaenda kuweka mazingira sawa ili uweze kupata kile kitu sahihi. Kwa kesho kuondoka of course ni kitu sahihi. Zanzibar sio kwa kutumia sio masaa 500.
Ndio.
Dakika 0 tu umefika Zanzibar. Kwa hiyo mimi hapo sina shida na Simba.
Okay.
Shida yangu ya Simba kishafika kule watafanya kitu gani?
Ndio.
Ndo nabaki hapo na doubt. Lakini swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kuwepo ni matakwa yao wao, si ndio?
Ndio. Of course ni matakwa yao, ila tunasema katika kuleta chachu na wakiwepo
Wanaweza wakaenda au wasiende. Wanaweza wakaenda au wasiende, lakini mimi nime experience mara kadhaa Simba Sports akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio?
Atoboe
Niliona mechi alikuwepo JPM, si ndio?
Hayati Magufuli
Simba Sports alipasuliwa pale na Kagera Sugar, si ndio?
na Kagera Sugar, ndio. Ndio.
Akasema ametobolewa tundu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo aliacha speech moja kubwa ambayo Simba Sports nafikiri mpaka leo inawatafuna vichwa kwamba wanapaswa kuchukua kikombe cha Afrika. Sasa yani na ile kauli mimi nafikiri, mimi sa ushauri wangu, ule uwanja wa Amani una sauti, una vinasa sauti.
Wakilete hapa. Ndio. Ndio.
Yaani mashabiki wa Simba Sports, viongozi wa Simba Sports na wachezaji wa Simba Sports na watu wa logistics za uwanja, ile sauti waiplay wakati timu inaingia uwanjani.
Unaposema sauti sasa labda tu
Yaani mimi nataka ile sauti wakiwa wanaingia uwanjani wajue wana deni, kwamba bana hili ni deni ambalo waliambiwa wakati wamefungwa Benjamin Mkapa, ambapo naamini ni ngomeni kwao, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakapasuka pale, lakini pia wanapaswa waiplay pale ili wakitoka pale vichwani mwao wajue wana deni. Yaani mchezaji akivaa nembo ya Simba ajue ile sio nembo ya Simba, ile ni bendera ya nchi.
Ajue.
Si unanielewa vizuri?
Sasa ngoja kwanza.
Nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.